Tunao mradi wa maji utaupitia hapa Kitama wenye thamani zaidi ya bilioni 1.1 umekamilika na maji yanapatikana katika vijiji vitano kwenye kata hii. Tunao mradi wa maji wa Nanyuila unakwenda Nanyuila, Maundo, kwa Nyama, Mchichira, ule mradi una thamani ya bilioni 7.4. Tunao mradi wa maji mdogo huko Mkundi kule, upo ambao unatoa maji karibu na Msumbiji, watu wanakunywa maji kule. Mradi wenye thamani ya milioni 733 tulipata fedha za COVID. Lakini pale pana kamradi kadogo ka bilioni 1.2 kanaendelea na kenyewe. Hatuna cha kumlipa Mama Samia zaidi ya 2025, kama sio mkoa wa Mtwara kuwa wa kwanza kwa kujaza kura, Mungu ndo anajua.
Engineer Msomi Mheshimiwa Mary Prisca. Mheshimiwa mbunge alikuwa anazungumzia miradi ya maji, anaisimamia na kufuatilia, yuko hapa. Nikukaribishe Mheshimiwa Injinia, waambie wanatandahimba mpango wa serikali kwa maagizo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Newala Nanyamba Tandahimba wapate maji, nini kimefanyika ili wananchi wasikie. Karibu.
Kwa hapa Tandahimba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyoongea Mheshimiwa Chikota, kwanza tuna mradi wa kutekeleza kutatua tatizo la maji wa muda mrefu, mradi ambao Dr. Samia ameruhusu fedha za ndani, fedha za serikali kuu ziweze kuletwa Tandahimba, ziweze kutekeleza mradi mkubwa wa maji bilioni 84. Dr. Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ni moja ya ile miradi tunaita ya miji 28. Kwa Tandahimba wao wanakwenda kunufaika na ule mradi Konde Plateau. Ule mradi unakwenda kunufaisha wilaya tatu ikiwepo Tandahimba. Na hapa Tandahimba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamependelewa. Kwenye mradi ule tunakwenda kujenga tenki kubwa la milioni 3. Hili ni tenki kubwa ambalo linajengwa hapa kwetu. Lengo ni kuona maji yakitoka kule basi yanakuja kutunzwa hapo na yanaingia kwenye usambazaji wa maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo la kubeba maji kwenye madumu na ndoo kwenye baiskeli na pikipiki linamkera Mheshimiwa Rais, akatuagiza sisi Wizara ya Maji, wakati ule mradi mkubwa wa bilioni 84 unaendelea hapa Kitama, paliweza kugundulika chanzo kizuri cha maji. Kwa hiyo tukafanya mradi mdogo ambao tayari wananchi wanatumia maji. Dr. Samia oye! Mama oye! Huo ni upendo mkuu wa mama. Amesema pamoja na bilioni 84, hebu watangulize hizi ambazo tayari tuna vioski 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hivi vioski 10 tayari maji yanatoka, wananchi mnatumia. Uongo uongo? Vioski vinatoa maji ya vitoi. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan, na hizo ni salamu za awali.
Elekezo Mheshimiwa Rais kwenye sehemu ya maji, kila kijiji kipate maji. Kazi hii ni endelevu. Tunataka tuhakikishe kila kijiji angalau tupate chanzo cha kutupa maji ili tupeleke maji vijijini. Huu ndio mpango endelevu wa bilioni 84. Hivyo visima vilivyopo Mkwiti si wapi na wapi na Kitama bado havitoshi. Ule mradi mkubwa ule kuja kuongeza maji, uwaruhusu nyie anayetaka avute bomba nyumbani kwake apeleke nyumbani kwake. Huko ndio tunakoelekea. Na Mheshimiwa Rais kwa anataka atamani aone na ataona, kwa sababu pia anatoa na fedha. Sisi tunasimamia kwenye maji. Maelezo mazuri yametolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri.